Makarobo.
Makarobo nini? Unakula ndazi la kwako. Umepewa au kelele?
Sasa mimi nimelikuta kitandani.
Umepewa mpaka ule.
Makarobo nitakupiga. Piga. Yaani nimelikuta andazi umechelewa kupika mwenyewe nikute andazi niliache. Nimerogwa. Toka hapo nitakupiga. Yaani pumzike zangu.
He Mungu wangu we. Hili andazi nilimnuia Karobo. Sasa cha ajabu babake kaja yeye kalila. Da! Sasa itakuwaje?
We kichani, unataka kuniua? Yaani watu wengine wakishakuwa na magari wanaona kama vile wamepatia maisha. Sasa ilikuwa ni ya nini yote kunifuata na mgari wake? Choloko wewe. Hey, Mungu wangu. Niache.
Zujati, mbona umekuwa mkali ghafla? Unajua mimi nilikuwa nakutafuta ili tuzungumze ile siku mama Karobo ametukuta amekushambulia. Lakini sasa
Fashion, nilikuwa nimejitahidi kurudisha moyo nyuma ili nikupende, lakini imeshindikana. Nimeshindwa kabisa.
Zujati, umekuwa mkali ghafla, yani sijakuelewa. Shida nini mama?
Wewe unatoka na mke wa kipofu, yani mama Karobo, siwezi kukupenda. Namaanisha nikikupa moyo wangu utaupiga danadana kama hao unaowachezea.
Zujati, mimi sitoki na mama Karobo. Yule mimi ni rafiki yangu tu. Alafu mimi naona anajikomba komba tu kwangu, lakini mimi sina mahusiano na yeye. Nakupenda wewe Zujati.
Siwezi kukupenda, malaya wewe.
Unanifikiria vibaya. Mimi sio malaya hata kidogo. Alafu siwezi nikafukuzia kitu kwa muda mrefu, mwisho wa siku nikichezee. Yaani mimi kwanza tu kuwa karibu na mimi niliona ni bahati. So Zujati, please usinifikirie vibaya mama. I love you.
Sio kila mwanamke unayemuona ni wa aina yako na anapenda ngono kama wewe. Na ukiniona sehemu yoyote ile usinijue mwana Isaya wewe. Kwa heri.
Ina maana mama Karobo ndo kaniharibia tena. Penzi lilishaanza kumea. Wallahi namfuata kwake. Mama Karobo. Mama Karobo.
Nimepata njia nzuri sana ya kumfuza Fashion kwenye maisha yangu, maana simpendi. Hivi itakuwaje nikimwambia Bakarobo kuhusu Fashion na Mama Karobo kwamba wana mahusiano, si nitampata kiwepesi sana? Ila mna niwe mvumilivu tu, nisitake mambo kwa pupwa sana.
Huyu mpuzi kumbe yuko hapa eh? Sasa huyu mama Karobo kwa sababu yeye kaniharibia kwa Zujati wangu na mimi namharibia kwa mume wake. Namuita kwa sauti hapa hapa. Sasa ngoja aone. Wanasemaga dawa ya moto ni moto, na mimi namwashia moto. Alouwa kwa upanga na yeye anauawa kwa upanga. Mbwai mbwai. Loi kipenzi changu. Loi. Loi. Loi kipenzi changu.
We nani? Nani unamuita Makarobo mpenzi wangu?
We nani? Hebu nyamaza wewe mshamba, wewe vipi unaongea kitu gani?
Ah, mimi mshamba.
Sasa kumbe, hebu ninyamazishie hapo mdomo wako. Loi! Mama Karobo kipenzi changu.
Ah, kwa babake.
Mama Karobo. Loi, hebu njoo kwanza huko.
Ai! Huo ni utovu wa nidhamu. Yaani unanikuta nimekaa hapa unamuita mke wangu eti mpenzi wangu, mpenzi wangu. Wewe ni mwehu nini? Umeenda wapi sasa?
Yaani wewe mpumbavu wako unipiga mimi na fimbo yako. Yaani
Mpumbavu.
Jamani, nacheka lakini naogopa. Kipofu leo kaona mwezi makubwa. Na mabilichi yake kama mbio.
Makalobo. Makalobo.
Abe.
Mama Karobo, huyu ni nani ambaye anakuja nyumbani kwangu alafu bila aibu bila uoga anafika anamuita Mama Karobo mpenzi, sijui Loi mpenzi, na wewe upo husemi chochote. Kwa nini Mama Karobo? Huyu ni nani? Who is this guy?
Hii jamani, Bakarobo nawe mbona unakuwa hivyo? Huyo mwanafunzi mwenzangu tu anapenda kunitania kila ataponiona mpenzi, yani tokea tukiwa wadogo tuko shule.
Okay, sawa, mwanafunzi mwenzako. Ina maana hakuniona nimekaa hapa? Kama sio dharau ni nini? Mama Karobo umeanza umalaya eh?
Hii jamani, Bakarobo na umalaya tena.
Sasa mimi nitaaminije kwamba mnataniana Mama Karobo na ameniona hapa kipenzi? Kwani mimi nina mawe? Sina moyo kama binadamu wengine? Na mimi nina wivu, acha ujinga bana. Umalaya tu. Kuoga, toka hapa sitaki.
Bakarobo na ana wivu wa kijingajinga, mabrichi yule na anamsumbua. Hilo umenifurahisha Bakarobo ulivyomfanyia.
Toka hapa, nimekufurahisha nini yanyoko?
Ila Bakarobo kanichekesha. Cheki alivyonitoa mbio mpenzi wangu fashion jamani. Angejua jinsi gani ninavyompenda, hata singesubutu kuniharibia mahusiano yangu. Sasa basi, maji yapo jikoni yanachemka, nitamkomesha.
I see. Huyu ni kipofu kweli ama? Maana amenipiga fimbo hiyo mpaka nimesikia moto.
Karibu sana bosi wangu.
Asante Makarobo, habari?
Za huko.
Safi. Kama nilivyoongea na wewe kwamba leo nakuja tumalize biashara. Na hii nyumba nilivyoikagua kiukweli nimeipenda sana. Sasa labda nikuulize maswali mawili matatu. Nilivyokuja kuikagua kuna chumba kimoja nilikiona kilikuwa hakipo sawa. Labda nikuulize kilikuwa na shida gani kile chumba?
Hakuna tabu kuhusu nyumba. Yaani mimi nyumba yangu haina shida, afu wewe tajiri mzuri sana na kuaminia umependeza, utairekebisha tu vitu vidogo vidogo havikushindi bwana.
Eti eh? Na vipi kuhusu wapangaji? Kodi wanalipa kiasi gani?
Hapa ni tajiri mjini.
Okay.
Yaani wewe mwenyewe unaona pamechangamka, mazingira mazuri, unaona akagua yako vizuri kabisa, yani safi. Wapangaji wangu mimi wanatoa kodi 70,000 kwa mwezi.
70.
Na wanachokifanya wanakutwika miezi 6 pa, hawana babaifu wala mbambamba, yani wako vizuri.
Sasa mimi nyumba nimeipenda na ningependa tumalize hii biashara. Sasa nataka tuaidiane kwamba nikishalipa basi uweze kuhamisha vitu vyako ili tusije tukasumbuana baadaye. Wewe unaonaje hili?
Yaani usijali, yani hapa cha msingi tunachotakiwa nifanye niingie ndani nitoe vitu vyangu, afu tuende tukamalizane benki.
Basi wewe andaa vitu vyako, then tukitoka tuelekee benki.
Hakuna tabu tajiri.
Mimi nipo site na tumekubaliana tukia nikiwa benki kwamba tafuta mafundi.
Kama amegoma kuja, sema nitafute mafundi wengine. Basi waambie wafanye haraka. Basi nawasubiri.
Makarobo. Makarobo.
Wewe ni nani?
Mimi ni nani? Kwani wewe ni nani?
Mimi ni mwenye nyumba.
Wewe mwenye nyumba? Mwenye nyumba kivipi? Mbona sikuelewi?
Mimi nishainunua hii nyumba. Mama Karobo kaniuzia.
Acha bana masiala. Mama Karobo!
Hapana, hapana.
Samani kaka yangu, hivi unachokiongea unamaanisha ni kweli kakuuzia nyumba?
Ni kweli hii nyumba nishauziwa.
Mungu wangu. Sasa kwa nini Mama Karobo amfanye maamuzi magumu hivi jamani? Kama ni kweli kaka yangu, samahani, naomba nikuombe kitu. Nina mwanangu anaitwa Karobo. Hajatoka shule. Na imani hii ndo mida yake ya kutoka shule. Nilikuwa nakuomba kidogo nikae hapa kumsubiri.
Hamna cha kumsubiri mwanao. Hapa nishapanunua. Kwa hiyo wewe fanya tu mpango uondoke.
Naomba unisaidie, nifanyie hivyo.
Hapana. Wewe fanya mpango kamsubiri mwanao sehemu nyingine.
Mungu wangu. Ndio maana nasema matajiri ni vigumu kuiona pepo.
Haikuhusu. Wewe fanya mpango uondoke hapa.
Kaka, yani kumsubiria tu mara moja hapa no.
Sawa. Mwanao akija, fanya mpango uondoke naye.
Sawa, asante. Hata hivyo umenisaidia sana. Namsubiri Karobo. Mungu wangu wewe.
Nimekuruhusu msubiri mwanao hapa. Lakini atakapokuja basi muondoke, sitaki mlale hapa kwa sababu nyumba nishainunua.
Na asante sana.
Sawa.
Kakaangu, nimekuja kukupa taarifa kwa wiki ijayo naondoka.
Hey, dada, mbona haraka haraka sana hivyo?
Ndio hivyo sasa, inabidi tu niondoke.
Basi sawa dadangu, haina shida wala nini.
Ila kaka, usione mara nyingi sijagi hapa kwako. Kuoga kule kwa mzee mgonjwa kuna kazi ananipaga namsaidiaga kufanya. Kwa hiyo mara nyingi nakuwaga niko busy sana, ndio maana nashindwa kuja.
Basi sawa dadangu, mimi sina shaka nayo kwa sababu wewe ushakuwa mtu mzima. Kwa hiyo kama unaondoka haina shida.
Basi sawa kaka, hamna shida. Kuja mimi niwe kule kwa mzee mgonjwa kuna kazi alinipa sikumalizia. Kwa hiyo nitakuja siku nyingine.
Haya basi, kama unaenda usiache kumsalimia.
Haya sawa. Bifi akija msalimie.
Ila Zue una moyo shoga yangu. Yaani kwa jinsi ninavyojua unavyomchukia yule kaka na umefanya mpango wa kutuletea umati haraka namna hiyo. Hey, chukua maua yako. Yaani sikutegemea kabisa kama utawahi kutuletea yale mate mapema namna hiyo.
Hata usijali shoga yangu, ni mambo madogo tu. Na kama alivyotukalili akili zetu ziko matakoni, ndio hivyo hivyo tutaendelea kushika mambo mawili na hawaelewi.
Basi ndio atakoma. Kama wanatuona sisi hatuna akili, tutakomesha. Haya shoga yangu, basi twende kwa kwenye kikao, maana imekuwa bora hata tulivyoonana hapa sasa hivi.
Shoga yangu hapa, ngoja kwanza nikampitie Nupti ili tuje yote huko huko kwenye kikao.
Haya basi haina shida, wewe na huyo Nupti wako.
Haya poa.
Bana vipi rafiki yangu? Jana ulifanikiwa kupata ile konokono?
Yeah, nimefanikiwa jana. Na nakushukuru sana kwa sababu umenielekeza bichi ambayo mzuri sana. Nimefanikiwa kuwapata kiurahisi zaidi. Na mpaka sasa ninao ndani.
Hapo safi. Hem, niambie lakini niambie ukweli bana. We una shida nao kazi gani hao? Maana kama ni masuala ya pesa unajua inabidi tuambiane si vijana, si unajua?
Sio michango ya pesa wala nini. Ila kwa sababu ni familia, ngoja tu nikwambie ukweli.
Zile konokono tumeagizwa na mganga. Sio, unanielewa? Na sababu kubwa kwamba kuna baba mmoja hivi anaitwa Baba Karobo, ni kipofu. Unamjua?
Ah, yule kipofu yule anakaa nyumba ya chini hapo hivi. Wewe unamuonaga anapita sana hapa mtaani. Kumbe ndo jina lake, nilikuwa sifahamu jina lake kabisa.
Ndio huyo. Ndio jina lake hivyo, anaitwa Baba Karobo. Sasa yule mzee alilogwa na alilogwa na mke wake. Sio, umenielewa? Mke wake ndio chanzo cha yule kumloga, na sababu ni mwanaume. Yaani mke wake kuna mwanaume ambaye anayempenda. Kwa hiyo akafikia hatua kumloga Baba Karobo ili mradi aweze kuishi na mwanaume.
Ama kweli da uchawi upo. Kama hata yule baba amelogwa. Kama nili swala ungeniambia tangu kitambo, huenda hata tungesaidiana sasa hivi, huenda hata angekuwa ameshapona. Lakini hamna shida, hata sasa hivi tunaweza tukasaidiana tukafikisha sehemu.
Amna rafiki yangu. Ili swala ni swala zito sana na sio la kukwambia kwa haraka haraka kama hivyo. Ndio maana nimeshindwa kukwambia. Lakini kama umesema tushikiane na sisi, basi naomba ili swala asijue mtu yoyote ile. Zaidi tu sisi, mimi na hao ambao wapo ndani pamoja na wewe.
Haina shida.
Haya basi sasa tunaweza tukaenda ndani.
Haina shida.
Jamani, sasa hizi.
Salama.
Salama.
Hivi nimechelewa?
Ah, hamna, kawaida tu.
Mke wangu kwa?
Ah, yupo jikoni.
Mke wangu?
Jikoni.
Mke wangu?
Abe, nakuja.
Njoo basi.
Mgeni.
Naam.
Karibu.
Shukran, shukran sana.
Jamani, msishangae sana. Huyu ni rafiki yangu na nimemuelezea kila kitu kuhusu issue ambayo inaendelea hapa. Na kila kitu ninajua. Na kitu ambacho aliniambia kwamba atashikiana na sisi bega kwa bega. Atatoa msaada endapo itakapohitajika msaada. Kwa hiyo mimi naona sio mbaya.
Karibu sana mgeni.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Basi ngoja uchukue vitu maana tuweze kujadili vizuri. Jamani, konokono ndio hawa hapa. Na haya ndio mate ya fashion. Kwa hiyo mpaka sasa tuna vitu viwili tu. Na vilivyobaki ni vitu viwili vingine ambavyo ni machozi ya Makarobo pamoja na njiwa mweupe. Kwa hiyo itabidi tujadiliane tunawezaje kupata hivi vitu viwili.
Kwa swala la machozi ya Makarobo, mimi naona sio tatizo kubwa sana kwa sababu mimi nina kijana wangu mmoja ambaye nina uwezo wa kumtumia na tukapata machozi kirahisi. Aidha amteke au afanye jambo lolote kinguvu ili mradi apate machozi. Hilo jambo kwa yeye ni rahisi sana kwa sababu mara nyingi namtumia.
Kibanio, haina haja ya kumleta sijui mtu wako kutoka wapi wala wapi. Sisi wenyewe hivi vitulivyo hivi tunaweza tukafika pale tukambutua yule Makarobo tukamfinya vile vikalio vyake, machozi yakatoka debe zima.
Mimi kwenda kwa yule mama sidhani. Maana yule ni jeshi la mtu mmoja. Kama ni kwenda jamani, nendeni nyie wenyewe, mimi yaku siyawezi.
Zuu rafiki yangu, twende. Kipindi kile tulikuwa wawili, lakini sasa hivi tupo kundi lote ili tumshinde yule kimbu kimoja. Twende tu shoga yangu.
Ila kweli siko peke yangu. Na tukienda pale akinigusa mimi simtamshambulia.
Aswa.
Punguzeni jazba. Punguzeni mapepe. Ili swala inabidi tulipeleke kistaarabu ili tuweze kufikia malengo yetu. Sawa? Kwa hiyo kwa umoja wetu sisi, mimi natamani tungeondoka hapa sisi kama sisi tukaenda kwa yule mama, ili hali simjui, lakini tukifika pale naamini hakuna jambo litakaloshindikana. Kwa hiyo hatuna muda wa kupoteza. Tunaweza tukanyanyuka sasa hivi na kumfuata huyo mama.
Basi sawa, hamna shida, ni jambo zuri.
Jamani, natumaini kila mmoja amesikia tulichoambiwa pale kwa Makarobo. Makarobo ameshauza nyumba tayari. Na mpaka sasa hivi hatujui Bakarobo yupo wapi na mwanae.
Sikiza sasa nikwambie kitu ambacho mimi kinaniumiza kichwa. Kakaangu yuko wapi mpaka sasa hivi sielewi. Kama mama Karobo kauza nyumba, kakaangu kaenda wapi?
Basi Kibanio usilie.
Sasa Kibanio, ukisema ulie, hamna solution yoyote lile. Inachotakiwa hapa tujadiliane tunampataje Bakarobo na mwanae. Basi hamna kingine.
Lakini naona kabisa kakaangu yuko sehemu nzuri, kwa sababu kama yuko sehemu nzuri na sehemu salama, angeshindwa kuja kwangu? Asingeshindwa kuja kwangu. Azima togo amepata matatizo kaka yangu.
Kibanio.
Yaani yule mama anafikia hatua anauza nyumba, hamuoni huruma hata yule baba wa watu kipofu na yule mtoto ni mdogo. Yeye kabaki kakaa pale na alivyokuwa mwembamba yule mama jamani.
Yaani mimi yule mama simpendi jamani. Na siku nikija kuonana naye namvuta kile kichogo chake.
Tunafanyaje sasa hili swala? Manake inabidi tulifanye haraka iwezekanavyo ili tusipoteze muda kabisa. Au mnaonaje?
Okay. Mimi ninawaza jambo moja. Hivi mnakumbuka tulivyoenda kwa mganga? Tulivyoenda kwa mganga tumeona kila kitu ambacho kilichotokea nyuma. Kwa mimi na imani endapo tukienda kwa mganga trip hii anaweza akatuonyeshia Bakarobo upo wapi katika kioo chake. Sisi tumeelewana. Kwa mimi ninavyoona kama inawezekana hapa tuongozane wote twende kwa mganga. Tujue Bakarobo na mwanae yuko wapi. Sawa?
Kweli kabisa.
Du. Ila Makarobo ana roho mbaya sana jamani.
Sawa, twendeni.
Sawa. Sijui kama kakaangu amekula sijui.
Ndio, wote tunaumia.
Moyo umejaa majonzi, yani sina taraha, kila siku nalia mwenyewe, oh, nalia mwenyewe, kutwa kutwa machozi, maisha yasiyo na raha, na baba ndo hauni na yeye, oh, hauni na yeye, nabaki nateseka, baba yangu kipofu. Mungu Baba mponye baba, baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena, baba yangu kipofu, aja nione hata kidogo, baba yangu mwanae nampenda, baba mponye, nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu. Nigiza fura mbele ya mwanangu, ila nayopitia machungu, leo hayaoni macho yangu na pepesea. Unataka kujua kweli jopofu wangu, na kwa nini mama kupendi mwanangu? Najua unayopitia machungu utaelewa. Na usilie mwanangu, yavumilie mwanangu, jipambanie usome uje kuwa msaada kwangu. Usilie mwanangu, yavumilie mwanangu, na mimi navumilia mama, kweli ukuwe mwanangu. Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba, baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena, baba yangu kipofu, aja nione hata kidogo, baba yangu mwanae nampenda, baba